Mama, nimejaribu kuongea na daktari lakini imeshindikana. Twende tu nyumbani.
Sasa vipi kuhusu matibabu?
Matibabu yako ni gharama sana na mimi sina hiyo pesa inayohitajika.
Mwanangu, fanya kila linalowezekana nitibiwe. Hali yangu sio nzuri.
Mama, nimejaribu kuomba mchango kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini kila mtu anasema hali yake sio nzuri, yaani sijui hata nifanyaje.
Ina maana boyfriend wako naye ameshindwa kutusaidia?
Yaani hata usiniulize kuhusu yule boyfriend wangu kwa sababu tumembebesha matatizo yetu yote na ametatua changamoto zetu nyingi hadi amefilisika na sasa hivi hana kitu kabisa.
Basi mtafute yule mfanyabiashara aliyekuwa anataka umzalie.
Mama, mimi siwezi kuomba hela kwa yule baba kwa sababu najua kabisa ataleta habari zake za kutaka nimzalie na mimi sitaki kumsaliti boyfriend wangu.
Najua hutaki kumsaliti boyfriend wako, lakini fanya kila linalowezekana mimi nitibiwe. Au unataka nife?
Basi mama, ngoja nimpigie.
Halo mrembo, mambo?
Poa tu Alex, mzima?
Mimi niko poa kabisa na nimefurahi sana kuona simu yako. Vipi, umekubali lile ombi langu?
Hapana, sijakubali ila kuna jambo nataka unisaidie ndo maana nimekupigia.
Ni jambo gani hilo?
Mama yangu anaumwa sana, naomba unikopeshe shilingi milioni 5 ya matibabu yake, alafu nitakurudishia nikipata.
Wewe si nilikwambia unizalie ukakataa na kusema una boyfriend wako? Sasa kwa nini usimtafute huyo boyfriend wako akusaidie?
Boyfriend wangu hana hiyo pesa kwa sasa, tafadhali naomba unisaidie, wewe ndio tumaini langu kwa sasa.
Sawa, nitakusaidia ila kwa masharti mawili. Kama utakuwa tayari kuyatekeleza, nitakupa hizo pesa.
Ni masharti gani hayo?
Sharti la kwanza, nikikukopesha hizo pesa, nataka unirudishie ifikapo mwisho wa mwezi. Na ukishindwa kuzirudisha mwisho wa mwezi, hapo ndo utakutana na sharti la pili.
Na hilo sharti la pili ni lipi?
Sharti la pili, ukishindwa kulipa hizo pesa mwisho wa mwezi, sitokudai tena, bali nitahitaji ubebe ujauzito wangu kama malipo.
Sawa, niko tayari.
Haya, njoo uchukue hizo pesa sasa hivi.
Sawa, nakuja.
Cha usiku, naona umeshindwa kutimiza sharti la kwanza la makubaliano yetu.
Sikufanikiwa kuipata hiyo pesa kwa wakati. Tafadhali naomba univumilie kidogo, nitakupatia tu pesa zako nikipata.
Sizitaki tena hizo pesa.
Sasa unataka nini?
Nataka ubebe ujauzito wangu kama tulivyokubaliana.
Nasikitika kukufahamisha kuwa sitoweza kubeba ujauzito wako.
Kwa nini?
Tayari nina ujauzito wa boyfriend wangu, hivyo sina nafasi ya kubeba ujauzito wako.